What's good guys, karibu Tuty TV na mimi naitwa Mkaka Beats, na leo hii nakuletea story ambayo inamhusu ndugu Hans Pope. Huyu alikuwa ni tajiri wa malori lakini pia kiongozi pale Simba ambaye amefariki dunia jana usiku. Sasa kuna maneno ambayo ameandika Haji Manara ambayo yanaonyesha jinsi gani ameguswa na msiba wa mzee Hans Pope. Hivyo nikasema nikupitishe kidogo kwenye baadhi ya maneno ambayo Haji ameongea ili uweze kufahamu uhusiano wa Haji Manara na ndugu Hans Pope. Haji anasema kutoka kwenye kinywa chake mwenyewe, anasema nilimjua vema sana Captain kama nilivyopenda kumuita kwa jina hilo siku zote, licha ya kutembeleana mara kwa mara, nimesafiri naye mara nyingi mno kwa gari yake kwenda mikoani, kwenye mechi za ligi na sehemu zingine mbalimbali. Haji anaendelea kusema ni mjuzi wa hadithi za maisha na kiukweli alikuwa na hadithi nyingi tamu. Moja ya hadithi tamu naifikiria kuiandika hata kwenye kitabu changu ni ya Kagera ambayo kapteni alipigana na ile sakata ya kesi yao. Kama kuna wale ambao wanafuatilia sana masuala ya mechi za mpira zote wanaweza kufahamu hapa naongelea nini. Haji anaendelea kusema alinihadithia pia kuhusu jinsi alivyofanikiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa baada ya miaka mingi ya kuishi gerezani. Hakika Kapteni Zakaria alikuwa ni chuo kamili kwa waliomfahamu na mjuzi wa dunia na istighali zake. You know what? Haji anasema licha ya kuwa Mkristo lakini anaweza kusoma surati Yasin nzima bila ya kuangalia mahali. Yeah? Pia anasema usilolijua kuhusu yeye pia ni fundi wa kucharaza gitaa la solo, na kwenye uvulana wake, yani akiwa kijana mdogo, alishiriki kiasi na bendi ya Safari Trippers kama mwanamuziki akiwa na marehemu Marijani Rajab. Sasa huyo ni Haji Manara akitoa maneno yake ya ndani ambaye yanaonyesha jinsi gani kifo cha Captain Zakaria kimemuuma. Hii ni Tuty TV, mimi naitwa Michael Gabriel, unaweza kuniita Mkaka Beats. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwa updates zaidi.